Sherehe yake. Watu ambao walikuwa KICC walikuwa wanalipa 6,000 kila mtu. Alafu unatuambia mambo ya Kindiki hapa. Kama mtu analipa watu ndio watu waende katika kwenye sherehe yao, inamaanisha wana ground. So serikali ya Kenya Kwanza waache kutumia pesa kulipa watu ndio watu waende katika kwenye sherehe yao. Fanyeni kazi. Tunataka kujua pesa ambayo imekuwa allocated kuhusu mambo ya transport na mambo ya kujenga barabara iko wapi? Nani waziri wa barabara? Alikuwa Murkomen. Akakula akabadilishwa ofisi. Leo hii imeletwa mtu ambaye amekula KPLC akamaliza. Sasa akaletwa tena David Chirchir ndio waziri wa transport. Hakuna hata barabara moja Ruto anajenga. Hakuna barabara moja Kenya Kwanza wanajenga. Hiyo ndio kuuliza, unaambiwa kanyaga nje. My friend, Kenya msipojipanga na msipojua unatafuta nini, ndugu yangu William Ruto atuongeza another 100 year, atadeliver uongo na mambo ya quote ya Bible ya ujinga na Wakenya kupotea. Ndio rais anaweza deliver. Hatuwezi kaa inchi kila financial budget ikikuja, governor wanapewa pesa, national government wanakuwa wametengewa pesa ya kujenga barabara. Hizo barabara inajengwa tumbo ya wanaume. Hizo ndio pesa wabunge wananunuliwa nayo katika parliament kama malaya Koinange.
Eh, hawa.
Then wanakuja kutuambia kwamba ati wanafanyia kazi. Mheshimiwa Rais William Ruto, kama kuna kitu Ruto anaweza deliver, uongo peke yake. Hapa asilimia kwa mia anaweza deliver. Mambo ya wananchi, Ruto anadhani ya kwamba ati anakuja kutudanganya kila ukuchao. Nimeulisikia mambo ya SHA. Mambo ya SHA, Ruto aliondoa NHIF. Mbunge mwenzangu asema ya kwamba enda Mbagathi, enda Mama Lucy iko hapa karibu, enda Pumwani, enda Kenyatta Hospital, ndio utajua ya kwamba tuna serikali, tuko na waizi na wauaji ndio wako kwenye mamlaka. Wakati mtu ameondoa NHIF akaleta kampuni yake ambayo ni SHA, then jana nilisikia mjinga fulani, ninaita mjinga kwa sababu ni mtu jamani, mjinga zaidi, chairman sijui wa SHA ni mjinga tena zaidi.
Eh, hawa.
Ninamwona mtu ambaye kuna akili zake ameketi katika kwenye TV, runinga NTV, ana explain ujinga ambao wanaibia wa Kenya. Ati anasema SHA inafanya kazi nyumba ya mama yake ama inafanya kazi kwa nyumba ya nani? Bwana, tuwache kuibiwa bwana. Ule jamaa ambaye anaitwa chairman ya SHA ni jamaa mjinga zaidi, tena wa hali wa juu. SHA haifanyi kazi. Wametoa NHIF, wamekula na mdosi yao. Then wanatuletea kampuni ya Ruto. Mheshimiwa Rais William Ruto, juzi nilikwambia hivi, chukua kitu rahisi. Chukua kuku zako, chukua teli zako, chukua ng'ombe zako, weka kwa SHA, sio wananchi. Ni nini NHIF ilifanya? Wakisema ni hizi, kwani wakitoa NHIF ndio watatuibia? Hatutaruhusu mambo ya kuiba wa Kenya. Kisha wakisaiba wa Kenya wanakuja kunyamaza kwamba sasa wanatutumia kazi. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo ya kukuja kutupora kama wananchi tumechoka nayo. Tunataka utendaji kazi. Mkenya usikubali kulazimishiwa na kusurutishwa na mambo ya SHA. SHA ni kampuni ya Rais William Samoei Arap Ruto na marafiki zake. Huyo ndio mwenye kampuni. Muda sikudanganyi.
Dakika 2.
Hakuna dakika 2 kwanza. Muda sikudanganyi.
Umeongea sana bwana.
Mambo haya ndio lazima tuweke wazi. SHA ni kampuni ya Mheshimiwa Rais. Hakuna mtu aliulizwa. Kwa nini analazimisha wananchi wajirejishe na mambo ya SHA? Hizo ni kampuni zao. Uhuru Kenyatta alipata NHIF, kwa nini hakuondoa? Mwai Kibaki alipata NHIF, kwa nini hakuondoa? Daniel Toroitich arap Moi alipata NHIF, kwa nini hakuondoa? Kwa sababu ililetwa wakati wa Kenyatta. Then mtu anatoka from nowhere, sasa anatuambia kwamba akileta SHA ndio Wakenya watapata matibabu. Mheshimiwa Rais William Ruto na huyu chairman wako wa SHA, hatutaki mambo ya ujinga kuja kudanganya Wakenya. Tunataka utendaji kazi. Ruto kuna upesi ya kuvunja NHIF, lakini hana upesi ya kuleta dawa, na hana upesi ya kuajiri madaktari, na hana upesi ya kuleta mashini katika kwenye hospitali. Mheshimiwa Rais William Ruto, mahali imefika, lazima tuambie Wakenya ukweli. Mkenya usikubali kujiunga na SHA. Hiyo pesa weka, Mungu ndiye atakulinda kuliko Ruto kule pesa yako, Mungu atakulinda. Usiwekee Ruto pesa kuja aibe. Wachana nayo kabisa. Hii ni serikali ambayo inatunyang'anya. Wanatunyang'anya right, center, left. Then unakuja hapa unasifu Kindiki. Kindiki ni nani? Mtu ambaye amechangia Wakenya kuuliwa. Mtu ambaye amechangia Wakenya kupotea. Sasa tunasema kwamba huyu msichana amepotea. Hawezi jieleza iko wapi.
Lazima tusimame kidete kama wananchi. Lazima tukataa siasa ya kujinga, ukiritimba na ukumbafu ya hali ya juu ya Kenya Kwanza. Hii hatutakubali. Mheshimiwa Ruto lazima ajitokeze wazi, atuambie ni nani anaua Wakenya na ni nani anateka Wakenya nyara. Hii mambo ya utekaji nyara lazima ikomeshwe na Ruto. Si ndio commander in chief?
Yes.
Alituambia mimi mtajua mimi hatujui. Sisi pia tunakwambia Mheshimiwa Rais, utajua Wakenya hujui. Hii Kenya ni yetu, ni ya mama yetu.
Eh, hawa.
Tunataka utufanyie kazi. Tunataka utulinde. Wacha punguza uongo, ufanyie Wakenya kazi. Mheshimiwa Rais William Ruto, punguza uongo na kusema tufanyie kazi. Nilisema jana ya kwamba utunyime barabara, utunyime sitima, lakini wapa Wakenya ulinzi na haki zao kama Wakenya. Wache kushurutisha Wakenya na mambo ya uongo na mambo ya kuteka Wakenya nyara. Jambo langu ya mwisho, naomba Waluhya na Wakisii na Wakamba mutoke tena kwenye mambo ya kung'oa reli na mambo kufanya maandamano. Mujipange mupate serikali 2027 chini ya uongozi ya Wakikuyu. Wacheni wale watapeli ambao wanatapeli sisi sasa hii. Wale tapeli wameshikana wawili sasa wanatutapeli. Waluhya msimame kidete. Wakati imefika Mluhya kuwa president wa Jamhuri ya Kenya. Wakati imefika ya Mluhya kukuwa rais. Wakati ni yenu Waluhya. Wachana na Mudavadi azidi kufuata Ruto. Juu anakula makombo kwa Ruto. Wacha Mudavadi azidi Wetangula azidi kufuata makombo ya Ruto. Waluhya msimame kidete nyuma ya Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya. Huyo ndio president, the sixth incoming president 2027. Mtu asikudanganye. Mtoke kwa ODM Waluhya, naomba. Waamini kwa ODM. ODM ni chama cha walaghai, chama cha kung'oa reli, chama cha kufanya maandamano. Tokeni kwa ODM.
Eh, hawa.
Tokeni kwa ODM kabisa Waluhya. Muame kwa ODM Waluhya. Tokeni kwa mambo ya kung'oa reli. Mumeng'oa reli muda mrefu Waluhya kwa ODM. Tokeni kwa ODM Waluhya. Msimame nyuma ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Waluhya wameng'oa reli ya kutosha. Muame kwa ODM. ODM imebaki na watu wa kung'oa reli. Kwa sababu hawataki kukuwa president. Muame. Wacha ODM wang'oe reli wenyewe. My friend, Waluhya, msimame nyuma ya Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya. Huyo ndiye anakuwa the sixth up, huyo ndio rais mtarajiwa. Mumedanganywa muda mrefu na ODM. ODM ni chama ya mtu.
Eh, hawa.
ODM ni bangi ya mtu. ODM ni mali ya mtu. Angalia saa hii, Mluhya mgani ako kwa ODM ambaye ni ya maana? Wapi wapi nitajie? Walitumia Malala kama nini? Kama tishu. Wakatumia Chesa kama tishu. Wakatumia Ababu Namwamba. Ababu Namwamba akakula kiapo na jina ya Mheshimiwa Raila Odinga. Baada ya kupewa ile kiti ya park akaitwa msaliti. Waluhya mumetumika sana na ODM. Muame, muache chama ya kung'oa reli, wazidi kung'oa reli hapo hadi Mungu arudi.